Pamoja. Nikukaribisha mpenzi mtazamaji, nikiwashukuru wadhamini wa kipindi hiki WCF, yani mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Leo hii nitakuwa na maswali mawili. Swali langu la kwanza ambalo napenda kulijibu juu ya WCF ni nani wanufaika na mfuko wa mfumo unaotolewa na mfuko. Narudi tena, ni nani wanufaika na mafao yatolewayo na mfuko? Nani anayefaidika? Mpenzi mtazamaji, watu wafaidikao ni wawili. Wa kwanza ni wafanyakazi wote wanaoumia au wanapopata magonjwa kutokana na kazi ambazo wapo katika sekta binafsi na sekta ya umma ya Tanzania bara, na wa pili wategemezi wa wafanyakazi atakayefariki kwa ajali au ugonjwa unaotokana na kazi. Hivyo basi unapozungumzia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ni watu wawili ambao wananufaika, yule mfanyakazi ambaye katika sekta ya umma ama binafsi, na yule ambaye amefariki dunia akiwa kazini kwenye ajali, lakini baadaye anaacha tegemezi, wale ndio wanafaidika na mafao hayo. Wale wanaoachwa ndio wanapata faida ama wanashikwa mkono kwa kupewa pole na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Mpenzi mtazamaji, nikualike sasa kwenye kipindi chako bora kabisa asubuhi cha Karibu Live. Leo hii tunakuja kuzungumza na mimi kwa mada moja tu, nafasi ya kilimo hai kwa maendeleo ya taifa. Narudia tena, nafasi ya kilimo hai kwa maendeleo ya taifa. Je, ninapozungumzia kilimo hai unafahamu ni kitu gani? Nini maana ya kilimo hai? Kina faida gani katika taifa na vizazi vijavyo? Tunajiuliza maswali hayo. Lakini je, tunapozungumza kilimo hai, kuna kilimo gani kingine ambacho tunadhani kwamba si sahihi kitumike katika ardhi ya Tanzania ambayo itaathiri ardhi yetu kwa kizazi kijacho? Baki na mimi, anayefafanua asubuhi ya leo ni kakangu rafiki yangu Akitanda Constantine. Yeye ni mshauri wa mawasiliano toka TOAM, maana yake Tanzania Organic Agriculture Movement. Wanakuja hapa kuzungumza juu ya haya KMKM. Kumbuka wewe pia nasema kipindi hiki utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi kwa kile unachokifahamu, lakini kwa awali yote nikusihi kwanza sikiliza tunachokizungumza hapa. Najua una sehemu ya kuchangia katika kilimo hai. Kakangu Kitanda, karibu sana asubuhi leo.
Asante, asante ndugu Kilala.
Kwanza tulikimbia na muda mwingi tumekuwa tukifanya kazi pamoja hapa, lakini sasa naona majukumu kwa mengi, lakini nashukuru umerejea leo, tunakutana tunazungumzia kilimo hai. Watazamaji wanapotazama kipindi hivi sasa watakufahamu tukisema kilimo hai, kilimo hai ni kitu gani? Karibu.
Asante. Nianze kwa kusema sijakimbia, nipo. Ndio maana leo tumekutana, ndugu hawakimbiani.
Haya. Kabisa, karibu.
Sema tunakutana katika scenario au katika kofia tofauti tofauti.
Karibu.
Ya, asante. Kama ulivyotangulia kusema, mimi ninawakilisha, ninatokea taasisi ya uendelezaji wa kilimo hai Tanzania, yani Tanzania Organic Agriculture Movement. Ni taasisi ambayo ina uhai wa takriban miaka 17, sorry, 12 toka imepata usajili, ikijielekeza katika kuhamasisha. Yenyewe ni umbrella organization, ni taasisi ambayo chini yake kuna taasisi nyingi ambazo ni wanachama. Sasa umeniuliza kilimo hai. Well, kilimo hai kwa haraka haraka naweza kusema ni kilimo kinachotunza ekolojia, mfumo wa maumbile ya dunia ubaki katika uhalisia wake. Kwa hivyo ni kilimo pia ambacho hakihusishi kemikali wala madawa yale ya viwandani katika kuua wadudu. Tunasema tuhamasishe kilimo hiki kwa sababu kimsingi uharibifu au ongezeko la kuwepo kwa hawa viuatilifu wadudu katika mazao kunatokana na kuharibika kwa ekolojia, kuharibika kwa mfumo wa asili ambao Mungu aliumba uweze kutufanya sisi pia tukaishi, tukazalisha bila kuwepo kwa uharibifu wa namna hiyo. Kwa hivyo kwa miaka mingi kilimo kimekuwa kikitumia pembejeo nyingi, na hii hasa ilitokea baada ya mapinduzi ya viwanda duniani. Kwa hivyo kulitengenezwa vifaa vya kilimo, kukatengenezwa kemikali, mbolea za viwandani, madawa ya kuulia wadudu kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Lakini miaka ya katikati ya karne ya 20 walijitokeza watu watafiti wakaona kwamba ardhi inapoteza rutuba kwa sababu ya matumizi makubwa ya kemikali. Wakajaribu kuona nyuma asili ilikuwaje, basi wakajaribu kurudi Kurudi kwenye utaratibu wa kiasili, lakini wakauwekea utaratibu. Kwa hivyo imekwenda na imekuwa adopted katika sehemu mbalimbali za dunia kwamba kilimo hai si tu kinalinda mazingira, lakini pia kinalinda afya ya mlaji, kwa maana ya chakula kinachozalishwa kimezalishwa katika mfumo ambao unalandana na hali halisi ya maisha ya mwanadamu, kwamba usile chakula ambacho kimezalishwa kwa kemikali, ambacho kimepuliziwa dawa nyingi. Mwisho wa siku zile end products, yani zile dawa na kemikali zinakwenda katika let's say muhindi, tunasema haziishi baada ya wewe kuvuna muhindi, lazima kemikali hizo zitakuwa zinabaki kwenye nafaka. Na kwa hivyo sasa tukasema ni lazima tuzalishe katika mfumo ambao ni unalinda mazingira, kwa maana ya kwamba hatuui viumbe wanaokaa kwenye ardhi kwa kuweka kemikali, lakini pia hatuinfect hayo mazao kwa maana ya sumu za kuua wadudu, lakini tulime katika mfumo ambao ni holistic na ambao mwisho wa siku unatuhakikishia usalama wa chakula tunachokwenda kula. Lakini si hivi tu, pia hata ardhi ambayo inatunza maji tunayokunywa, tukiweka kemikali bado mfumo wa maji pia unaathirika. Ndio maana watu wanajihoji katika miaka ya karibuni cases za kansa zinakuwa nyingi sana. Sisemi moja kwa moja kwamba connection yake ni, lakini ukifanya utafiti wa kisayansi utakuta kuna uhusiano mkubwa wa aina ya maisha tunayoishi, aina ya vyakula tunavyokula, aina ya mazingira tulionayo na kuibuka kwa magonjwa mbalimbali yanayoathiri afya zetu. Kwa hivyo moja ya suluhisho dunia leo inazungumza ni kula vitu ambavyo ni organic, vitu ambavyo vimezalishwa katika mfumo ambao unalinda ekolojia, unalinda asili na vyenyewe havikutumia kemikali ya viwango hivyo, kwa maana mazao yake yanakuwa ni salama katika matumizi. Sasa duniani kote vuguvugu la kilimo hai limeshika kasi, na naposema limeshika kasi, naona FAO, shirika la chakula duniani, kwa mara ya kwanza limeibuka na kupigia chapuo mfumo endelevu wa kilimo hai kote duniani. Na siku mbili hizi zilizopita tulikuwa tunabadilishana uzoefu na taasisi inaitwa Bioland kutoka kule Ujerumani, walikuwa hapa. Unakuta 20% ya Wajerumani sasa wamegeukia organic mfumo huu wa kilimo. Lakini pia kwa Afrika, nchi kama Ethiopia imekuwa ni nchi ya kwanza kwa Afrika kupigiwa chapuo na mashirika ya chakula ya dunia, kwa mfano WFM, FAO kama moja ya nchi inayopaswa kuigwa. Na kwa hivyo pia katika ngazi ya Umoja wa Afrika tayari kuna mpango mkakati umeshaidhinishwa na Umoja wa Afrika, nchi ziweze kuadopti katika kuendeleza sekta subsekta ya kilimo hai. Nashukuru tu kusema kwamba kwa upande wa Tanzania tayari upande wa sera inatambua, sera yetu ya kilimo inatambua sekta hii ndogo ya kilimo hai. Sasa kama mada inavyotuelekeza, nini mchango wa sekta ya kilimo hai? Sekta ya kilimo hai, ndugu mtangazaji, ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi. Ukisoma ripoti ya dunia ya kuhusu uzalishaji wa kilimo hai, kwanza inatuambia tuna takriban acreage karibu milioni 50 sasa duniani zinazozalisha kwa mfumo huu, na hata wazalishaji wamekuwa wakiongezeka. Kuna shirika linafanya survey, ni taasisi ya kidunia, survey ya kilimo hai. Takwimu zinaonyesha kumekuwa na ongezeko la wazalishaji. Na kwa mara ya kwanza niseme kwamba Tanzania kwa mwaka 2017 imekuwa ranked kama nchi ya 6 duniani kwa kuwa na wazalishaji wadogo wa kilimo hai, ambapo tumekwenda tunakaribia wazalishaji 200,000 sasa. Kwa hivyo ni ukweli usiopingika kwamba sekta ya kilimo kwamba ni uti wa mgongo katika maisha ya taifa, lakini pia sekta hii inaajiri takriban 70% ya Watanzania wote. Lakini ni kwa kiwango gani sekta hii inaweza ikaleta tija katika kukuza uchumi ukiondoa madini na utalii?
Na mimi niseme kabisa, sekta ambayo tulipaswa kuipigania na tunatakiwa kuisimamia kwa ukamilifu, kwa uzalendo mkubwa ni sekta ya kilimo. Kama inaajiri 70%, maana yake sekta hii inapaswa kushika nafasi ya kwanza katika kukuza pato la taifa. Na nitoe siri nyingine, duniani leo tunavyozungumza hapa kuna takriban dola bilioni 81 kila mwaka zinazosubiri bidhaa zilizozalishwa katika mfumo huu ninaozungumzia hapa wa kilimo hai.
Haya, mpenzi mtazamaji, chukua maelezo haya kutoka kwa mgeni wangu wa Kitanda Constantine kama utangulizi wa mada yetu hii ya leo. Tunazungumzia hapa nafasi ya kilimo hai kwa maendeleo ya taifa. Tunapozungumzia ama tunapopiga chapuo kilimo hai, maana kuna kilimo kingine tofauti ambacho kipo. Otherwise tusingeweza kupigia chapuo kilimo hai. Umeona, nataka kuangalia unisaidie mimi na watazamaji wetu, kuna kilimo gani kinachoendelea ambacho sio kilimo hai, ili kusudi huyu mtazamaji anafuatia sasa aligundua, oh, kumbe kilimo cha mimi hapa sio kilimo hai, na afanye vipi ili afanye kilimo hai.
Asante. Tunapozungumzia aina mbalimbali za kilimo zipo, na mtangazaji utakubaliana nami kwamba kilimo ambacho wananchi wengi wamezoea ni kilimo ambacho tunasema kitaalamu ni conventional agriculture, kilimo ambacho unazalisha kwa kutumia kemikali kama mbolea, fertilizers, unatumia madawa kwa mfano ya kuua magugu, ya kuua wadudu. Lazima tukubaliane hapa jambo moja la msingi. Kila kilichopo duniani kipo kwa sababu maalum. Maisha yetu sisi yanategemea sana uwepo wa wadudu, uwepo wa mimea, uwepo wa uoto wa asili. Sasa kilimo hicho ambacho nasema ni conventional, kilimo cha kutumia madawa na makemikali mengi, kwa sehemu kubwa kimekuwa kikiua viumbe ambao hawakupaswa kuondoka katika mazingira ama kwenye ardhi. Viumbe ambao wanafanya ardhi ibaki kuwa intact, ardhi ibaki kuwa yenye asili kama Mungu alivyoikusudia, ardhi ibaki kuwa yenye kuzalisha kwa afya ya mazingira na afya za walaji. Kwa hivyo kilimo hicho tumekuwa tukipromote sana kama nchi, na kama nilivyosema kilianza wakati wa mapinduzi ya viwanda. Viwanda vya mbolea vilijengwa, mashine za kulima zikatengenezwa, lengo likiwa ni kuhakikisha kuna usalama wa chakula, kuna uhakika wa chakula duniani. Lakini bado ushahidi unaonyesha kabisa kilimo ambacho ni organic kinaweza kikasaidia sana katika usalama wa chakula. Leave alone programs mbalimbali ambazo zimekuwa tukifanya, tumekuwa na sustainable agriculture, tumekuwa na programs nyingi, na sasa nasikia wanabuni vitu vingine ili kuweza kulisha viwanda ambavyo tunakusudia kuvijenga. Ni wazo zuri, lakini nasema tutoe nafasi ambayo inatupa sisi kama taifa ya kujitathmini miaka 20, miaka 100, tuko wapi, mazingira yetu yakoje, ukichukulia mkazo kwamba mambo kama mabadiliko ya tabia nchi yanatokana, moja ya sababu ni kilimo ambacho hakina mpangilio, kilimo ambacho kimeharibu ardhi, kilimo ambacho kimevuruga mfumo wa maji, kilimo hicho ambacho nimekisema mwanzo kwamba ni kilimo ambacho ni conventional. Sasa dunia hata huko ambako viwanda vilianzia wamefanya U-turn. Wanasema uzalishaji wa kutumia pembejeo nyingi na madawa una gharama kubwa sana. Na hata hapa kwetu utaona wakulima wengi ambao wako vijijini hawana access ya moja kwa moja ya kupata pembejeo hizo zinazopigiwa chapuo kwa wakati.
Daktari, unazungumzia tabia nchi pamoja na upungufu wa mvua. Mvua sasa hivi inakuwa haitoshi, wanakuja watu na mbadala wa kulima kutumia mfumo mwingine wa kutumia madawa, na ni ili kwamba yale mazao na mbegu tofauti tofauti, ili yale mazao yanakuja yasikae muda mrefu shambani, kwa maana kwamba yakae kwa muda mfupi, kwa mvua chache tunazopata tupate mazao ya kutosha. Lakini tukija kwenye kilimo cha kilimo hai, tunaona hapo ndio kuna shida kwamba kuna wadudu, lakini pia mbegu zake zinatakiwa zikae kwa muda mrefu shambani na mvua hazitoshi. Kwa hiyo wanaona kwamba ni vema tukalima kwa muda mfupi tukapata mazao ya kutosha, tukatoa njaa, tukaleta tija kwa watumiaji na wakulima. Unazungumzia vipi hili?
Umesema mambo mawili matatu hapa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mvua ziwe pungufu, lakini nataka niseme kwamba hata hichi kilimo ambacho kimekuwa kikifanywa bado, kwa kuwa mvua ni chache, tulihitaji kukua kwa teknolojia labda ya umwagiliaji, vifaa, vitu ambavyo bado tuko nyuma. Lakini what resources do we have and how do we utilize them? Mwalimu aliwahi kusema ili muendelee lazima use your own resources to the maximum. What do we have as a country? Tuna nini sisi kama nchi? Tunayo ardhi ambayo inafaa kwa kilimo hai na ni kilimo endelevu. Na well, nimesema pia kwamba swala la wakulima au nchi inataka kuzalisha ili kuepukana na njaa. Niseme kwamba kwa hakika kabisa wote hatupendi njaa na njaa haikubaliki. Kwenye njaa hakuna amani, maneno kama haya yanazungumzwa. Lakini tusitazame njaa ya siku moja kwa kuharibu nchi, kwa kuharibu ekolojia ambayo inatubeba sisi kama wanadamu, na mwisho wa siku tunataka watoto wa watoto wetu wakute mazingira ambayo tumeishi na wao wayaishi. Kwa hivyo kilimo hai na upatikanaji wa mbegu, mbegu za kilimo hai ni mbegu za asili, na mtu akitaka kwenda kwenye kilimo hai kuna utaratibu wa kuswitch, tuna ukaguzi. Hata shamba ambalo ulikuwa unatumia mbolea unaweza tukalifanya lisitumie hizo mbolea za viwandani, bado likazalisha kwa kiwango kikubwa na mavuno yakawa makubwa, lakini katika mfumo ambao ni rafiki kwa maisha yetu, kwa mazingira na viumbe ambavyo vipo kwenye ardhi na mfumo wake. Lakini pia swala la mbegu umeligusia, ambalo kidogo naona nalo linazungumzwa sana, na nitatoa mfano wa mambo ambayo pengine tunapaswa kuyatazama kwa jicho la uzalendo. Rais Magufuli amekuwa akisisitiza uzalendo. Uzalendo ni pamoja hata na kufanya tafiti zetu kizalendo, kuhamasisha programu ambazo ni rafiki, huu ni uzalendo.